Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika Tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi ya leo tungependa kukumbushana juu ya mojawapo ya ibada ambazo ni muhimu katika mwezi wa Ramadhani na hasa mwisho wa Ramadhani, nayo ni ibada ya Zakatul Fitr, kutoa zaka ya fitr. Tunajua kuwa zaka kwa ujumla ni moja katika nguzo tano za Uislamu, lakini zaka tunayozungumzia ambayo ni moja katika nguzo tano za Uislamu inaitwa zakatul mal. Ni zaka ya mali ambayo ni wajib kwa mtu ambaye ametimiza masharti fulani, awe ametimiza mali ya aina fulani imefikia kiwango fulani, na hayo mali pia yamekaa muda wa mwaka mmoja ambao tunaita haul. Lakini zaka ambayo tunaizungumzia hivi sasa, ambayo inaambatana na mwezi wa Ramadhani na hasa mwisho wa Ramadhani, ni zaka ambayo inaitwa zakatul fitr. Na unaona inaitwa zakatul fitri, zaka ambayo imeambatanishwa na kufungua. Kwa hivyo ni zaka ambayo imeambatanishwa na kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hukumu yake ni kuwa imefaradhishwa ni wajib kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na sahaba Ibn Umar radhiallahu anhu, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri sa'an min tamrin wa sa'an min sha'irin ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha wal-kabiri was-saghir min al-muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar anasema kuwa hii imemlazimu Muislamu ambaye ni huru au ni mtumwa, awe ni mwanamume au ni mwanamke, awe ni mdogo awe ni mkubwa, madamu yeye ni Muislamu basi inamlazimu. Na kipimo chake ni saa. Tutaangalia saa ni kipimo gani? Ni pishi mbili za, ni vipimo vya kupimia chakula kama vile tende au mchele au vitu vingine, vyakula vingine ambavyo ni vikavu. Ndivyo hapa hukumu yake ni kuwa ni faradh, ni wajib kwa Muislamu kutoa zakatul fitr. Na hii zakatul fitr sio kwa mtu ambaye kwa mfano anasema mimi nina mali au ni tajiri au amefikisha nisabu ya zaka. La, sharti yake ni kuwa wewe ni Muislamu na una chakula cha kukutosha ile siku ya Idi na ziada. Basi kile cha ziada, ukiwa una ziada ya matumizi yako na familia yako ile siku ya Idi na ziada yake, basi imekuwa ni wajibu wewe kutoa zakatul fitr. Na zakatul fitr hii inatolewa mtu awe ni mtu mzima au ni mgonjwa, awe ni mtoto mdogo au awe ni mtu ambaye si mtoto, ni mtu mzima, mwanamke au mtoto au mwanamume. Na maadamu yule mtu ameipata Ramadhani, alikuwako siku ya Ramadhani, siku za Ramadhani, basi atatoa zakatul fitr. Ina maana gani? Tuchukulie kuwa kuna mtoto ambaye amezaliwa kabla ya jua kutua, kabla ghurub, siku ya mwisho ya Ramadhani. Tuseme tuko tarehe 29, tunangoja mwandamo wa mwezi wa Shawwal. Kisha azaliwe mtoto kabla ya jua kutua, kabla ya magharibi, basi yule mtoto ameipata Ramadhani, atatolewa zakatul fitri pia. Kwa hivyo mtu anajitolea yeye mwenyewe na anawatolea wale wote ambao wako chini yake wanamtegemea. Kwa hivyo kama ni baba, utatolea mke wako au wake zako na watoto ambao wako chini yako na watizama. Lakini kama kuna watoto ambao labda wao wanajitegemea wenyewe, haikulazimu wewe kuwatolea. Na pia wakati wake ni kabla ya salatul Eid, na bora Ni kuitoa siku za mwisho wa Ramadhani, tuseme ile siku ya mwisho wa Ramadhani au siku mbili, kwa sababu hikma yake ni wale ambao hawana uwezo, wale ambao ni maskini, ile siku ya Eid wawe pia wana chakula pale nyumbani kwao, wasitoke nje kwenda kuombaomba watu, wawe wana kitu chakula pia. Kwa hivyo ni hikma yake ni kuwa kupatikane chakula kwa watu ambao ni maskini ile siku ya Eid. Tofauti na zakatul mal. Zakatul mal tunajua kuna yale makundi manane ambayo ni lazima yapewe, lakini hapa ni maskini, ni maskini na mafakiri ambao wanapewa. Na hikma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zakatul fitr tuhratun lisaimi min allaghwi warafath, inamtaharisha yule mwenye kufunga kutokana na laghwi, maneno ya upuzi na maneno mengine ambayo hayafai, yanatia dosari katika saumu yake. Kwa hivyo zakatul fitri imekuja kutakasa. Na pia tu'matun lilfuqara walmasakin, na ni chakula pia, kupatikane chakula kwa wale ambao ni maskini. Kwa hivyo hapa kuna faida mbili, inamtakasia yule mwenye kufunga saumu yake, na pia kunapatikana chakula kwa wale ambao ni maskini. Kwa hivyo tufanyeni bidii kabla ya kwenda kuswali tuwe tumetoa hii zaka, zakatul fitr, ili saumu zetu ziwe ni zenye kutakaswa, na pia wenzetu ambao hawana uwezo waweze kupata chakula. Kwa hivyo tukumbukeni zakatul fitr ni muhimu sana kuweza kuitoa. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.